Habari mpendwa mtazamaji, karibu heri ya mwaka mpya 2022, karibu katika channel ya Foodlovers. Leo nimekuletea pishi la maandazi malaini mazuri matamu ya maziwa pamoja na iliki. Mahitaji yetu ni unga wa ngano, nimetumia unga wa ngano nusu kilo. Amira nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Iriki ya unga nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Chumvi nusu kijiko pamoja na sukari vijiko 5 vya chakula. Utaanza kwa kuchanganya viungo vyote ambavyo ni vikavu namna hiyo. Utachanganya vizuri na kisha utaanza kuweka maziwa yako. Maziwa nimetumia kikombe kimoja sawa na mils 250, yani ni robo lita sawa na nusu ya nusu lita ya maziwa. Utachanganya maziwa nusu na unga wako mpaka utakapoanza kushikana, na kisha utamalizia nusu nyingine na utaanza kuukanda unga wako taratibu ili uweze kushikana kama hivyo inavyoonekana katika video. Si lazima ukande sana. Unga utakapokuwa umeshikana namna hiyo, utaongeza mafuta ya kupikia. Mimi nimetumia mafuta kijiko kimoja cha chakula. Watu wengi huweka mafuta mwanzoni kwenye kukanda, mimi huwa naweka katika hatua hii kwa sababu inasaidia nisikande unga muda mrefu na inasaidia unga wako kuwa mlaini kama hivi ambavyo inaonekana katika video. Kwa hiyo hauhitaji kukanda muda mrefu. Ukishaweka mafuta utaukanda na kugeuza mara chache na unga wako unakuwa mlaini namna hiyo kama ambavyo inaonekana kwenye video. Unga wetu uko tayari, tutauacha upumzike kwa dakika chache. Utaufunikia na kuweka sehemu ambayo ina joto mpaka pale ambapo unga utakuwa umeongezeka saizi mara mbili ya vile ulivyokuwa mwanzoni kama namna hiyo. Kisha utaukusanya unga wako vizuri na utauweka katika kibao cha kusukumia. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kisha ubonyeze kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Usisahau kulike video hii na pia usisahau kushare na marafiki zako, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu. Utasukuma unga wako mpaka pale ambapo utakuwa umefikia ukubwa size kama hii ya kwangu. Inategemea na unapenda maandazi yako yawe size gani. Mimi napenda size kama hii, isiwe nene sana na isiwe nyembamba. Maandazi yangu nimepanga kuyakata mkato wa boksi, kwa hivyo nakata kama hivyo inavyoonekana katika video. Nayakata kwa urefu na kisha nikimaliza nakata kwa upana, inakuwa na shape nzuri ya boksi kama hivi ambavyo inaonekana. Ukishakata maandazi yako utayaweka na kuyaacha sehemu pia yenye joto kidogo mpaka pale ambapo yatakuwa yameumuka na kuwa saizi mara mbili ya vile ilivyokuwa kama mwanzo. Kama hivyo maandazi yangu yameshaumuka. Utaweka mafuta kwenye kikaangio. Mafuta yakishapata moto ndipo ambapo tutaanza kukaanga maandazi. Hakikisha unakaanga katika mafuta ambayo yana moto wa wastani, mafuta yasiwe ya baridi na pia yasiwe ya moto sana, kwa sababu maandazi yataishia kubabuka na yatakuwa hayajaiva ndani. Mafuta yanapaswa yawe na moto ambao ni wa wastani. Ukishaona yameanza kubadilika rangi, utageuza ili uweze kupika na upande wa pili kama hivi ambavyo inaonekana katika video. Maandazi yetu ni mazuri na yanaendelea kuumuka katika kikaangio, yanafanana kama namna hiyo. Ukishageuza utapika maandazi yako upande wa pili mpaka pale ambapo pia yatakuwa yameiva vizuri. Ukipika maandazi kwa mafuta ambayo hayajachemka sana, maandazi yatakuwa na mafuta mengi kwa ndani kwa sababu yatanyonya mafuta. Na kama ambavyo nilisema mwanzo, ukiyapika kwenye mafuta ambayo yana moto mkali sana, maandazi yatakuwa yamebabuka kwa nje, lakini kwa ndani yatakuwa hayajaiva vizuri. Lakini maandazi yetu tumeyapika kwa moto wa wastani, na huwa napenda maandazi yangu yawe na rangi hii ya kahawia, kwa hiyo nayashusha yakishafikisha rangi hii, na tukiyakata ndani yamechambuka, ni malaini, ni mazuri, ni matamu kama hivi yanavyoonekana, kama mkate. Maandazi mazuri sana. Asante kwa kuangalia video hii. Unaweza ukanifollow katika channel zangu za kijamii kwenye TikTok na kwenye Instagram pia kwa mafunzo zaidi.